Kuna rafiki yangu, jamaa mwingine dereva. Kazi yake iliishia hapo, na sana sana mpaka kazi ya kufanya usiku iliishia hapo. Alisema hataki kufanya kazi usiku, hataki kufanya hiyo kazi tena. Kulienda hivi, jamaa alipata request. Kulikuwa kitu saa 6 ya usiku. Ya, akafuata pin akielekea mahali huo mteja amemrequest. Wacha tu afuate pin. Unajua hiyo pin ilimpeleka mpaka wapi? Kwa kaburi. Hey, jamaa kajiuliza, kwa wakufi nani anaweza kuwa akirequest huku? Hmm? Ha. Jamaa aliweka gari hapo kando ya barabara. Venye aliona tu hapo anaingia ni kaburi kabisa. Akaweka gari kando kwa barabara. Amelock mlango, amepandisha vioo. Akapiga simu. Halo, uko wapi? Wacha nikwambie. Huyo mwenye alikuwa amerequest akamwambia ati hebu angalia hapa kwa kaburi. Unaona hii kaburi iko na unaona hii kaburi imekorogwa na imesementiwa na white. Unaona hii iko na msalaba, hii iko na msalaba refu refu hivi. Imeandikwa sijui jina gani. Eh? Hapo ndio niko, hapo ndio nimelala. Ah, jamaa akamuuliza. Jamaa akajiuliza kwanza. Ha? Ati amelala kwa kaburi. Jamaa akitupatupa macho, ni kweli anaona kaburi yenye imesementiwa hapo ya white. Zingine ziko hapo, but venye anaeleza hiyo kaburi yenye mahali ati yako, anaona kama anaiona kwa zingine si unajua zimesementiwa, zingine hazijasementiwa. Guy, jamaa akajiuliza. Eh, ati anasema amelala pale kwa ile kaburi. Ah, hapana, haiwezi kuwa hivyo. Haiwezi, can't be. Wacha nikwambie. Jamaa alianza kujikojolea, kustuka. Alimeshindwa. Huyu ni mtu amefufuka. Ah, alikuwa amelala simu kukufa ama ni nini? Stori zingine zinakosaka. Yani unashindwa ni kucheka kama ni kulia. Unajua jamaa venye alikuwa amekaa hapo, ameanza kujikojolea. Saa hiyo hiyo amejaribu kustart gari. Gari ikakataa kustart. Can you imagine? Imekataa kustart. Akiangalia pale, si jamaa amesema amelala tu pale. Akiangalia hapo, ameona mtu ameinuka. Alafu anafanya fanya kasimu hivi, anakawefuefu, ndio tisi ule dereva aone ule, aone huo mwenye, aone ule jamaa mwenye alikuwa na request. Anafanya fanya kasimu hivi, ndio tisi aone mwangaza wa simu. Mwenye alikuwa amerequest, ametoka kwa kaburi, amekuja bio. Amekuja bio mpaka hapa kwa dirisha. Jamaa gari yake zimekataa kustart. Eh? Amekuja kwa dirisha. Ameanza kuambia jamaa, ni mimi nimekurequest. Ni mimi ndio fulani. Ni mimi nilikuwa nimelala pale. Anajiongelesha jamaa, si ako tu hapa. Ashajikojolea amemaliza sasa sijui anataka kulala. Huyu jamaa akaanza kuongea. Huyu sasa mwenye amerequest. Akaanza kuongea. Akaanza kuongea. Huyu sasa mwenye alikuwa gari yake imekataa kustart, urafiki yangu driver, gari yake imeshindwa kwenda. Amesimama tu hapo. Jamaa akaanza kujieleza, ni mimi. Si unaona? Mimi ndo nimekurequest. Angalia, angalia. Anaanza kumuonyesha simu. Si alikuwa na simu, alikuwa na simu. Angalia, angalia, mimi ndo nimekurequest. Eh? Angalia ndio huu jina yangu. Si nimekwambia niko hapa. Nifungulie mlango, nifungulie mlango twende. Tutoke hapa tufungulie, nifungulie. Bahati mzuri jamaa gari yake ika start. Jamaa akifikiria venye atatoka tu bila acha huyu mtu hapa. Kitu kama pia hapana. Huyu jamaa ni kama anaongea sense. Juu huyu jamaa alikuwa anasema hapana, mimi wacha nikwambie, mimi nimekuja nikahijakiwa. Nikahijakiwa na venye nimehijakiwa, hii simu yangu nilikuwa nimetupa huko kwa kaburi. Nilikuwa nimetupa kama tuko kwa barabara. Sasa wakati nimekuja nikatupa na huko wae kwa barabara, sasa nikarudi huko kwa kaburi, niangalie simu yangu, niwe tisi ku request nini. Ndio maana unaona nikikurequest. Mimi si mwizi, mimi si mwizi, mimi si mkufi. Hebu angalia, mimi ni mtu nomo, mimi sijakufa. Eh?
Alikuwa amemwambia mimi hata sijui kama kulikuwa sasa juu jamaa venye alikuwa anaeleza ni kama hiyo masaa hakuna hata gari ilikuwa inatembea kwa hiyo barabara. Hakuna. Kulikuwa hakuna gari, kulikuwa hakuna watu, kulikuwa hii masaa yenye hakuna mtu, unaona, unaweza ona. We, jamaa alikubali na akafungua mlango. Na mahali alikuwa anamwambia mpeleke hata ilikuwa far sana. Lakini walienda alimwambia kwanza fanya hivi, nipeleke kwanza kwa police station nikaripoti. Na hivyo ndio alifanya na akaenda na akaripoti. Juu sasa gari yake ilikuwa imehijackiwa. Lakini kasimu aliweza kukarusha nje. Wakati alikuwa amehijackiwa, alikuwa ameweza kurusha kasimu nje. Hiyo kasimu ndio alirudia hapo kwa kaburi ndio akakapata. Hapo kwanza nicheke. Hapo kwanza nicheke kwanza. Jamaa kazi yake ilisha hapa. Hataki hiyo kazi tena.